Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Idadi ya magoli ambao ondoka nayo, alama tatu walizibeba zote bila kuwaachia chochote kile kwa upande wa JKT. Lakini sasa baada ya mechi ile kutamatika, kama tunavyofahamu, makocha walizungumza ni kipi ambacho wamekiona, ni sababu ipi ambayo imepelekea matokeo yao au maoni kwa ujumla juu ya mchezo wa siku ambao husika wanakuwa wameucheza. Na tukianzia kwa upande wa kocha Minziro, yeye alisema hatujawaheshimu Simba. Ndio maana tumefungwa leo. Anasema leo tulikuwa tunagawa mipira ovyo kwao, na unacheza na timu nzuri kama Simba lazima wakuadhibu. Kocha Minziro anakuambia hawakuheshimu Simba.
Ni kweli.
Kwa nini? Yaani kwa nini unacheza na Simba, kwa nini usiwaheshimu?
Ni the way walivyokuwa wanacheza. Tuko pale jukwaani pale mpaka dakika kama ya 5 au 10 tumekaa, baadhi ya waandishi wanasema Pamba nao wanacheza,
Wanafunguka.
wanafunguka. Dhidi ya Simba katika uwanja wake wa nyumbani, tena uwanja ambao hauna kigagaziko kusema labda una magugu au pale pako hivi, kwa maana kiwanja kinaruhusu mpira kutembea. Dhidi ya timu kama Simba ni matatizo, kwa sababu timu nyingine zikicheza labda na Simba, waone Mashujaa labda waone na JKT, wanawapa mpira Simba lakini wanawanyima nafasi. Pamba walichagua kupishana na Simba, na ukichagua kupishana timu kama Simba na uwe na quality kweli kweli, lakini kama timu yako mpata mpatae, lazima uchague kuwa timu ya pili kiwanjani.
Haswa.
Kwa hiyo mimi nafikiri Minziro amezungumza kitu cha ukweli kabisa
Kwa hiyo wao kuto opt kuwa timu ya pili uwanjani ndicho ambacho kimewagharimu.
kabisa. Yaani lazima utengeneze game plan. Simba na Mpanzu ambaye akichukua mpira kuondoka na watu watatu ni kawaida kabisa. Simba ambaye wana Ngoma ambaye anaweza kapiga pasi akavunja mistari miwili mpaka mitatu ya timu yenu. Simba ambaye wana AHOUA, mtu ambaye ana accuracy kwenye kupasia na kwenye kufunga hivyo. Lazima mtengeneze game plan. Lakini na nyinyi mnakuja pale Mwaibindi, sijui Mwaibindi na Kibinge sijui yule kapteni yule, umeelewa bwana?
John na Kibinge.
Aya, akina Antwi na nyinyi mnataka mpasiane. Jamani, Simba hawa vile vile mlivyocheza dhidi ya Simba, mngeweza kucheza dhidi ya timu nyingine ambazo labda sio daraja la Simba, labda ambapo labda tunawataja Azamu, tunawataja Yanga, tunawataja na Singida kwa mbali. Bado mnaweza kupata mateso. Lakini hiki mlichokionyesha leo, kionyesheni dhidi ya Kagera, dhidi ya KMC, mnapata kabisa matokeo.
Hivyo unaweza kuwa na sababu yani kufikiria sababu ambayo iliwafanya au ilimfanya Minziro aende ajaribu kwenda toe to toe na Simba.
Kuna kitu kimoja, kwa sababu yeye mwenyewe inawezekana aliwastadi Simba na akajua namna gani ambavyo anaweza akaja akakabiliana nao, si ndio? Lakini kumsikia mwalimu anakuambia kwamba hatukuwa na nidhamu ya kuwaheshimu wapinzani, kwa maana inawezekana falsafa yake ilikuwa ni kukaa nyuma ya mpira, ila wachezaji pengine baada ya kuingia wakacheza dakika ya kwanza, dakika ya pili, wakaona kwamba kuna uwezekano na wenyewe wakaanza kuamudu Simba, wakapishana kwenye baadhi ya maeneo kama alivyozungumza Mkenge jana. Pamba wakati Simba wakiwa wanaanzisha mashambulizi mbele, ulikuwa unamuona striker wao, si ndio? Ulikuwa unamuona pia John na Kibinge kwenye maeneo ya pembeni, lakini pia ulikuwa unamuona pia Zabona Mayombe. Kwa hiyo ukiangalia kwa asilimia kubwa, wakati Simba wakiwa wanaanzisha mashambulizi, ulikuwa unaona Pamba wana watu watatu kwenye eneo la juu kabisa, kitu ambacho kwenye eneo la katikati mara nyingi sana walikuwa wanajikuta wako na idadi ndogo sana ya kinamba. Simba walikuwa wanaonekana kuwa wengi kwa sababu wakiwa na utawala mchezo, unaona katikati wana viungo zaidi ya watano mpaka viungo wanne. Ukiachana Fabrice Ngoma ambaye alikuwa anacheza zaidi nyuma ya Jean Charles AHOUA, lakini walikuwa na huduma kutoka kwa Elie Mpanzu pamoja na Joshua Mutale. Hawa ni ma wing back, lakini walikuwa wanacheza wakiingia zaidi ndani. Kwa hiyo unaona kwenye idadi ya watu walikuwa wanaonekana kuwa na namba kubwa zaidi kuliko namba ya wachezaji wa Pamba. Lakini Simba walikuwa na faida moja. Wakiwa wanashambulia utamuona Zimbwe anashambulia maeneo ya pembeni pamoja na Shomari Kapombe. Kitu ambacho Kilikuwa kiko comfortable sana kwa upande wa Pamba, lakini wao wenyewe pia walisahau namna ya kuwamaki vizuri vizuri Simba. Bahati mbaya ni kwamba nimeona kuna combination nzuri sana kati ya Elie Mpanzu pamoja na Joshua Mutale. Wote ni wazuri, wana uwezo wa kukimbia kwenye
Budo. Bwana mtu sio mbwa jana. Jana Budo atataja jina lake Budo, Budo.
nilikuwa nalisikia hilo jina. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba kuna kitu ile sijaisikia.
Na ile hatuchezi uko unaisikia?
Walikuwa wanaimba hatucheze.
Shabiki wa Simba jana kimeingia chuma cha tano pale, watu hatuchezi hatuchezi. Ndio tumesikia
Umeona?
Sasa okay, sasa hawachezi nini yani?
huko.
Kwa hiyo hata nilivyotoka nilibahatika kuweza kupata mawasiliano na mchezaji mmoja wa Simba, mawasiliano na mchezaji mmoja wa Pamba. Nilimtumia pole ya mchezo, akanambia ni kweli kwa sababu ni football, lakini yeye mwenyewe pia alikiri kwamba hatukuwa na discipline dhidi ya nani? Dhidi ya Simba.
Ya Simba.
Sio Pamba tu, kwa sababu kama unakumbuka kwenye mafanikio ya Simba ya misimu minne, wakati Simba walikuwa wakicheza na Yanga, Yanga mwenyewe alikuwa akubali kupishana na Simba.
Anakubali kwa timu ya pili.
Yaani alikuwa anakubali kuwa timu ya pili. Sasa ukiangalia kwa kipindi hicho quality ya Yanga na quality ya sasa hivi ya Pamba, unaona kuna ni mbingu na ardhi. Young Africans kidogo walikuwa na wachezaji ambao wanaweza wakabatwa kwenye baadhi ya maeneo, kama kipindi ambacho wana kina Ibrahim Ajibu, kina Shishimbi, kina Faisal Salum, lakini walikuwa hawaruhusu kubato na Simba kwenye maeneo mengi sana ya uwanja. Kwa hiyo mimi nadhani discipline ndio imewafanya Pamba kuweza kupokea idadi kubwa hiyo. Na sio huyu tu, angalia hata mechi ambayo waliocheza kabla hawajaanza kuikabili hatua nusu finali, walicheza dhidi ya Dodoma. Dodoma nao walihisi kama wanaweza wakaingia kwenye hiyo mechi wakaenda wakapata matokeo.
Wakachukua 6 pale.
Angalia madhara ambayo walikuwa kwenda kukutana nayo. Na kwa upande wa jana pia inawezekana pia ni mechi ambayo iliamuliwa zaidi na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Na hii ndo furaha ya mwalimu kuona kwamba kuna namna tunaweza tukacheza na timu ambazo zina defense, ila uwezo wa mchezaji mmoja mmoja bado ukaenda ukafanyaje, ukaamua zaidi mechi. Kwa hichi ambacho Mutale amekuwa anakionyesha kwenye mechi mbili tatu, kuna message ambayo pia anaituma kwa upande wa viongozi pamoja na benchi la ufundi. Kuna muda mchezaji anaweza akaingia kwenye upande wa timu asiperform hata ile miezi 6 mpaka 7. Huku mwishoni akaanza kukupa ile testa ya kwamba mimi nikiaminiwa zaidi msimu unaofuata kuna kitu ambacho naweza nikaofa zaidi ya hichi ambacho mnachokiona sasa hivi.
Sawa. Sasa kwa upande wa kocha Fadlu, yeye alisema tunataka